Moja kati ya posti ambayo uliposti video ya Kajala akiwa na dance and then ukashusha ujumbe. Kuna kitu ambacho ulikizungumzia pale kwa swala zima la Harmonize kwamba mlikaa mkajadili kuhusiana na mahusiano yake yaliyopita ya Kajala, na kuna kitu ambacho Harmonize ulisema kwamba amekwambia kwamba yani baada ya kuachana, waliachana kwa vurugu sana, walivyorudiana, kuna vitu ambavyo Harmonize aliviona kwamba kama Kajala kama ametumwaje fanya vitu kama hivyo, na vitu ambavyo umeweza kuzungumzia hapo. Ni kweli hii issue ina ukweli ndani yake?
Na kama issue nimeitoa kwa mwenyewe muhusika mwenyewe. Maana ilikuwa ni asubuhi kama nilivyokuambia mwanzo kwamba siku nilivyoenda kwake nililala pale kwa Harmonize pale Konde Gang. Asubuhi ya Hamo akaniamsha, tukaondoka tukaelekea kule Masaki. Wakati tupo kwenye gari akinisikilizisha zile nyimbo zake mpya, baadhi ya nyimbo ndio mimi kuna baadhi ya maswali kwa nikamuuliza kuhusu Kajala vipi? Lakini inaonekana bado ampenda sana. Umeona? Akaniambia kweli nilimpenda sana Kajala na nilimpenda kupita kiasi, na hata mwanzo tulivyoachana tuliachana kwa ubaya sana, lakini hivi alivyorudi mimi nilikuwa na mapenzi ya dhati kwake, lakini yeye kana kwamba alirudi kwa shughuli maalumu tu. Na kana kwamba kuna watu maalum walikuwa wakimwambia ukirudi pale hakikisha umefanya hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo yeye Kajala kama alirudi kwa jambo moja. Na akanieleza yeye mwenyewe live kwamba wallahi Harmonize akaniambia, hebu ustadhi fikiri kati mimi na magari zaidi ya 40 ya biashara na ninayotembelea. Yani ana magari ya biashara ambayo anafanya biashara na kuna magari ambayo anatembelea zaidi ya 40. Lakini kaona kutoa gari moja milioni 100 kumpa mwanamke ambaye ninampenda leo na kuna leo na kesho naweza nikafa. Alafu naye akawa au kuna chochote kile kinaweza kikatokea, akawa hana kitu chochote cha thamani ambacho nimemfanyia. Nikaona nimpe gari ya thamani. Na nikasema ili kuhakiki hilo nikatengeneza kadi kwa jina lake. Nikatoa kadi ya gari kwa jina lake nikaziweka mahala. Alafu leo unakuta siku unaenda unakuta ile kadi haipo. Kuona ile kadi haipo nikajua kumbe ana maisha yake ya baadaye. Ana maisha fulani baada ya hapo. Kwa ndio hapo ndo alianza Harmonize kujua kama huyu hayuko serious. Ana maisha fulani ya baadaye ambayo baada ya hapa. Kwa haka anaishi naye lakini sio kama mwanzo ilivyokuwa. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nimekipata mimi mwenyewe kwa Harmonize live kwamba alimpenda kweli sana, alimpenda sana Kajala, lakini Kajala kana kwamba hakuwa serious na lile penzi. Lakini kwa baadaye mimi naongezea mimi mwenyewe baada ya kuona katika mitandao ya kijamii sasa hivi Kajala anaonekana kikatika sana mauno. Kajala katika sana, acheza sana mauno. Yaani kana kwamba yale mauno anamkumbusha Harmonize, mwanamuziki wa East Africa na Africa, Harmonize anamkumbusha aone kama atarudi.
Kwa yale maono anamkumbusha Harmonize.
Yaani sasa hivi Kajala amekuwa na upendo wa dhati ambapo amekuta Harmonize sasa hivi hana mapenzi hayo. Harmonize kasha songa mbele. Sasa hivi yuko na mwanamke mwingine. Umeona? Queen Push anampush tu huko. Queen Push anampush. Kwa hiyo Harmonize sasa hivi ana mahusiano mengine. Na Harmonize kashasahau kuhusu Kajala. Na Kajala sasa hivi ndio amekuwa sasa ana mapenzi ya dhati na Hamo. Baada ya kuhakiki kumbe Hamo alinipenda sana. Harmonize alinipenda kiukweli na kuona kama nilichomfanyia Harmonize sikumfanyia sahihi. Kwa anatamani amrudishe. Na imani sasa hivi Kajala akirudi kwa Hamo, Kajala atakuwa na adabu sana. Atakuwa na adabu na atakuwa na mapenzi ya dhati. Lakini ndio hivyo ishapita. Lakini mimi siwezi kuwawekea mipaka. Kama kuna namna ya kurudi,
Turudiane tu.
hamna mwenye kuwazuia. Hamna mwenye kuwazuia. Hamna mwenye kuwazuia.
Na vipi kuhusiana na ndoa yetu ambapo tumeona kwamba Harmonize anakuambia before tarehe yake ya kuzaliwa ama siku yake ya birthday atafunga ndoa na Posh Queen. Vipi mjadala huo upo ama process hizo zipo? Maana kimya.
Sasa sisi sio kama Haji Manara. Konde Gang sio kama Haji Manara. Makelele mengi, mambo yetu ni chini chini, kimya kimya. Lakini kitu kitakachotokea ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo Harmonize si kama Haji Manara. Ndio hivyo tu.
Harmonize si kama Haji Manara.
Sio kama Haji Manara Mbugati.
Okay, manager, okay, fine. Okay, OSTAZ JUMA. Tukiachana na swala zima la Zuchu, Kajala, Harmonize, lakini kumekuwa na maneno kwamba tunafahamu Mbosso yupo Ipo nchi za nje, ana show yake, tumeona show ya MBOSSO, lakini pia kulikuwa na comment kutoka kwa Rayvanny. Lakini kuna mtu mmoja baadaye akaja comment kwamba Rayvanny aache shobo kwa akina, yani upande wa WCB Wasafi. Amekuwa kwamba ni mtu ambaye
DJ yule niliona hilo comment.
Umeona ana ukaribu sana na Wasafi. Pengine kwamba ndo hii kitu ambacho kimekuwa kutowapendeza baadhi ya mashabiki wa Rayvanny.
Ndio maana kwamba hivi siku zote wale jamaa wale hawana wema. Kwa sababu akiwa wakati Rayvanny alikuwa pale hakuna message kama hizo, acha shobo, acha ushamba. Niona sasa acha ushamba. Umeona? Vitu kama hivyo. Kwa hiyo vitu hivyo wanatamani wao wanavifanya Dynamo peke yake. Wengine wakivifanya, acha ushamba. Dynamo akivifanya yeye amepatia. Wao ndio waache ushamba, wameshapitwa na wakati, watu wameshawachoka. Sasa hivi mziki ni kwa Konde Gang, Harmonize, Rayvanny, Alikiba, watu kina Nandy, muziki huko huko. Yeah.
MARIOO
Kina MARIOO, MARIOO pia anafanya vizuri hapo kwa kidogo penzi linamyumbisha, lakini akisimama stable atasonga mbali sana. Kwa muziki kule wapi kule fotokopini? Ufotokopini. Unajua mimi huwa nawaita ufotokopini kwa sababu wana kazi ya kukopi ngome nyimbo za watu wa Nigeria wanaimba wao. Wanakopi nyimbo za watu wanaimba wao. Hawana ubunifu. Kwa ufotokopini wameshashuka, wameshapotea.
Tokopini.
Wameshashuka, wameshapotea. Na ipo siku utakuta wanakopi hata nyimbo za Harmonize wanaimba wao. Wewe usimuona washakopi niko I'm single. Nyimbo ya Harmonize hiyo. Yule aliandika I'm single. Nyimbo ya Harmonize hiyo. Washakopi tayari.
Okay, Ustazi, tuzungumzie kitu ambacho kimeweza kutokea. Tumeona mdogo wake Alikiba, Abdukiba, picha yake imeweza kusambaa sana katika Instagram akiwa na Diamond, na hii imekuwa ni mara ya pili sasa. Mara ya kwanza alisema kwamba alijikuta ipo pale, lakini this time pia tumeona wapo karibu kabisa, wanashikana, wanakumbatiana, kuna ni kama kuna mazungumzo fulani vya asili ambayo ilikuwa ikiendelea. Nini neno lako OSTAZ JUMA?
Neno langu ni kwamba Abdul Kiba ana akili sana. Abdul Kiba ana akili sana. Kwa sababu Abdul Kiba ni mwanamuziki. Ni mwanamuziki lakini sio mwanamuziki yule ambaye tunasema yuko katika zile level kama za kina Alikiba, za kina Harmonize, hayupo katika level hizo. Ni mwanamuziki lakini ni mwanamuziki. Lakini kipindi kile ambacho Dynamo alikuwa akifanya vizuri, kipindi ambacho Dynamo alikuwa akifanya vizuri, ilikuwa kumuona kupiga picha na baadhi ya wasanii wengine kwa ni kazi kubwa sana. Kweli si kweli? Jibu asikie, kweli si kweli? Jibu, jibu, jibu.
No comment.
Sasa kwa sasa hivi Dynamo anafanya kolabo na wasanii hadi underground anafanya nao kolabo. Picha ukitaka wewe ni za kumwaga, ukienda unapiga mapicha. Kwa hiyo Abdul Kiba anatuonyesha huyu jamaa ambaye alikuwa anajiona yeye ni mwamba, alikuwa anavimba hataki picha na baadhi ya wasanii. Sasa hivi picha za kumwaga ndio niko naye hapa. Ndio hivyo ndio Abdul Kiba anatuonyesha kwamba jamaa sasa hivi hali aliyokuwa nayo ni hali tete.